Na tano katika kanda ya Afrika Mashariki wana kiu ya kupata elimu. Nchini Kenya, Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na serikali ya Uingereza sasa zimeahidi kushirikiana na shule zilizo maeneo kame na wafugaji wa kuhamahama kama njia moja ya kuwafikia miaka 12 ya masomo ya mtoto wa kike, mradi uliozinduliwa mwaka huu kwenye kongamano la mataifa ya Jumuiya ya Madola. Mwanahabari Cecilia Wakesho alikuwa Samburu na hii hapa taarifa yake.
Shule ya msingi ya Maralal ina takriban wanafunzi 2000. Miongoni mwao ni wasichana waliookolewa kutoka kwa uozo wa ndoa za mapema sawa na ukeketaji. Laiti utulivu ulio kwenye mabweni haya ungeweza kusimulia kinagaubaga safari walizopitia watoto hawa.
Nataka kuendelea hapa kusoma.
Ann, ambalo sio jina lake kamili, mwenye umri wa miaka 12, anajihesabu kubahatika kuishia mikononi mwa shule hii baada ya wahisani kumleta Maralal mjini kupata matibabu alipoumwa na mbwa. Akiwa na umri wa miaka 8, mzee mmoja alikuwa tayari amempigia upatu kuwa mkewe. Alijipata akivalishwa shanga na wazaziwe, ishara tosha kwamba kulingana na mila za jamii ya Samburu alikuwa ameozwa.
Kukaa kusoma kwa sababu nikirudi hata huko nita nini, watanipeana tena, lakini nataka hapa kukaa kusoma nikuwe kama MP.
Anne aliokolewa miaka 4 iliyopita na sasa yuko darasa la 4. Hata hivyo hana pa kupaita nyumbani. Hofu ya kuozwa tena inamlazimisha kusalia shuleni wenzake wanapofunga kwa likizo. Yeye ni miongoni mwa wasichana 43 waliookolewa na walio kwenye shule hii.
Sasa nikimaliza class 8 sijui hata nitaenda aje high school kwa sababu hakuna basi mwenye atanisomesha.
Na japo ufadhili umekuwa changamoto ili kuwawezesha wanafunzi katika shule hii kusoma kikamilifu, maabara ya tarakilishi kama hii iliyofunguliwa mwaka 2011 na shirika la British Council imewafaa walimu na wanafunzi wakiwemo walio na ulemavu mbalimbali.
From these digital devices. And we, the deaf, have been integrated in the school together with the hearing learners. And we are very happy that no matter the class we are in, we are all able to now access learning through the digital content in the digital platform.
Ratio ya wanafunzi 2000 na kompyuta ambayo tuko nazo ni only 20, ni kompyuta chache sana.
Wizara ya Elimu kupitia Waziri Amina Mohamed ikaahidi kiinua mgongo cha shilingi milioni 2, hii ikiwa mojawapo wa njia za kuafikia miaka 12 ya kimataifa ya masomo ya mtoto wa kike kama ilivyoafikiwa kwenye kongamano la mwaka huu la mataifa wanachama wa madola.
In the schools that we visited, we're very encouraged, right, that some of the cultural challenges that exist, including FGM, of course, right, are being handled, right, in a delicate, sensitive manner, but also head on.
15 million girls, half of whom in sub-Saharan Africa, who will never see the inside of a classroom. And we want to make a change. We want to make a difference.
Shule kama hii ya AIC ya wasichana ya Moi zimefaidika na mradi wa Samburu Girls Foundation ambao kufikia sasa umeokoa wasichana 1000 kutoka ukeketaji na ndoa za mapema. Waziri akiwaahidi kitita cha shilingi milioni 5 kujenga maktaba.
It will be natural that once you get a girl, that once the girl attains the age of going to school, the most natural and automatic thing to do is to make sure that that girl goes to school.
Swala la ukeketaji na ndoa za mapema likisalia kuwa donda ndugu miongoni mwa jamii za wafugaji, serikali itahitajika kukaza kamba zaidi katika kuyaimarisha masomo ya mtoto wa kike. Cecilia Wakesho, KTN News, kutoka kaunti ya Samburu.
Ni makala mazuri hayo ambayo yanaibua matumaini hasa kwa mtoto wa kike katika jamii, na tunazidi kuangazia makala zaidi yanayoambatana na masuala ya elimu na haki nyingine za mtoto wa kike katika jamii. Ushindi wa gavana wa kaunti ya Kitui.